Karibu tuendelee kupeana taarifa na update toka ndani na nje ya nchi, ambapo hapa tumekusogezea taarifa inayomhusu mtangazaji mkubwa na maarufu sana hivi sasa wa chombo kikubwa cha habari duniani CNN, mzaliwa wa Kenya Larry Madowo, ambaye amenusurika mabomu huko Uganda kwa Museveni. Asante sana kwa ambaye umekwisha jiunga nasi kwa kusubscribe. Wewe ambaye bado ni kusi usubscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nzito kama hizi. Bonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Watu wengi hivi sasa wanamfahamu mwandishi wa habari Larry Madowo, ambaye huyu amekuwa akionekana kuchukiwa na mamlaka za mataifa kadhaa Afrika hivi sasa, yakidai Larry anaibua taharuki na kuchafua baadhi ya nchi duniani. Na hii ni kutokana na mara nyingi Larry Madowo amekuwa akiripoti taarifa za machafuko, ghasia na uvunjifu wa amani unaotokea katika mataifa kadhaa Afrika. Larry mwenyewe alinukuliwa akisema baadhi ya mamlaka kwenye nchi kadhaa hazimpendi kwa sababu yeye hutoa taarifa ambazo wanahabari wa ndani ya nchi husika wanahofia kuzitoa duniani, kama za machafuko, mauaji, uonevu kwa jamii, uvunjifu wa haki za binadamu au matukio ya serikali zinazotumia mabavu na dola kuonea wengine. Larry pia alisema yeye kama mtangazaji wa CNN eneo lake la kazi alilopangiwa ni Afrika, na ndo maana huripoti zaidi matukio toka Afrika na mara zote hufuata sheria za kazi na sio kwamba anapendelea au kutoa taarifa kwa madhumuni fulani. Lakini ndo hivyo, akishafichua ya taifa fulani, basi mamlaka za taifa hilo huishia kumchukia, angali yupo kazini na anatenda haki. Wengi wamekuwa wakimwona Larry kuwa ni ripota wa kipekee, kwani mara kadhaa amekuwa akijichanganya kwenye machafuko, vita au sehemu ya mapigano ya hatari, huku akiendelea kuripoti bila uoga. Na hapa ndipo anapopata sifa nyingi, ingawa ni kujitoa. Sasa kwenye taarifa kamili ni kwamba hivi sasa kule nchini Uganda kunaendelea kampeni za uchaguzi wa urais, ambapo kuna mchuano mkali sana kati ya rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni anayegombea tena kiti hicho cha urais kwenye taifa hilo, ambaye anasumbuliwa na kuchuana vikali na mgombea urais mwingine Bobi Wine, ambaye kwa kipindi hiki Bobi Wine ameonekana kukabia kwa juu, huku akisapotiwa na wananchi wengi kuliko kawaida. Kwa upande wa Yoweri Museveni, yeye anagombea kupitia chama chake cha NRM, yaani National Resistance Movement, ambapo kwa sasa Museveni ni mzee, ana umri wa miaka 81, huku akiongoza taifa la Uganda kama rais kwa miaka 39 mfululizo, yaani huenda sisi tulikuwa hatujazaliwa. Kwa upande wa Bobi Wine au Robert Kyagulanyi Ssentamu, yeye anagombea urais kupitia chama cha NUP, yaani National Unity Platform. Kampeni za Uganda hasa upande wa Bobi Wine ni ngumu, kwani kila mara anaonekana kudhibitiwa na vyombo vya dola anapoenda kuongea na wananchi. Kuna muda anazungukwa nyumbani na polisi na kuzuiwa kutoka. Kuna muda mikutano yake inashambuliwa na mabomu pamoja na silaha za moto na kadhalika. Imefikia mahali Bobi Wine anatembea amevaa bullet proof na elementi kila mahali, kwani anasema anajua yeye ndo mlengo mkuu, huku akisema kinachoendelea Uganda sio kampeni, ni war, yaani vita. Lakini pamoja na hayo bado wafuasi wake wamejitoa kufa na kupona kumfuata na kumsapoti. Wanazingira magari yake na kuhama naye kwa mguu toka jiji moja mpaka jiji lingine wakiwa wengi kabisa. Wanazunguka hoteli anazoshukia na kukesha wakiimba na kuonesha kumlinda na kadhalika.
Kufuatia yanayoendelea Uganda, umri wa Museveni, miaka aliyotawala na maelfu ya watu wanaomsapoti hivi sasa Bobi Wine, wengi wanasema ni kama enzi za Museveni zimekwisha, na kama uchaguzi ukiwa wa haki, basi Bobi Wine anaweza ibuka mshindi. Sasa kufuatia hayo yanayoendelea uko Uganda, mtangazaji Larry Madowo akaibuka na kuripoti, ambapo alifanikiwa kufika Uganda na kufanya mahojiano na Bobi Wine ambaye ameposti kwa CNN kwa YouTube yake pia. Lakini pia alishiriki kwenye kampeni kadhaa za Bobi Wine, ambapo baadhi ya kampeni na yeye aliambulia kukumbwa na mabomu ya machozi, machafuko, ghasia na kunusurika kupata shida zaidi pale maafisa wenye mabomu na silaha nzito za moto walipovamia mkutano wa Bobi Wine. Larry Madowo aliposti kupitia CNN na kwenye akaunti zake akijulisha yaliyomsibu, huku akisema alinusurika hatari kubwa zaidi, japo alipatwa na mabomu ya machozi yaliyompa shida kupumua mpaka kufikia kukimbia hospitali kwa ajili ya kuweka afya sawa.
It's really become a chaotic scene. And this happens at every Bobi Wine.
Sasa kufuatia video yake aliyokuwa anaonekana akiripoti huku kukiwa na ghasia, askari wenye mabomu ya machozi na silaha za moto nyuma, huku watu wakitawanywa, wengi wamempa pole, huku wengine wakimwambia kuna mataifa hayana mzaha kwenye kulinda madaraka, na kama angekuwa kafika na kuripoti taifa fulani, basi huenda asingeiona tena kamera yake, na huenda sasa hivi angekuwa akitafutwa yuko wapi kwa kupostiwa uko mitandaoni. Hiyo ni baadhi ya mizaa ya wafuasi wake kwenye mitandao ya kijamii, hasa pale Instagram, ambapo wengi wameandika hayo angefanya taifa fulani, basi sasa hivi asingejulikana alipo. Ambapo sisi tulisema tukulete hili lilomkuta Larry Madowo. Je, wewe una lipi la kusema? Tafadhali drop your comment hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni channel yako pendwa ya ripoti za kina kabisa na za uchambuzi wa ndani, Mseto Media. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Ni kusii kabisa, hakikisha umesubscribe, na kama taarifa hii ni nzuri, share na rafiki zako ili waweze kuipata.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.